Ulipokuwa duniani ulimpenda nani? Mungu ama Ibilisi? Angalia maisha yako. Wapenda mugoka, ukiswali basi elekea wewe. Wapenda mugoka. Kuna mwingine anakula mugoka. Kama unakula mugoka na unaswali basi kibla yako iko Meru. Usielekee kule ambao unaelekea. Hawezi kujichanganya alafu tarajia uingie paradiso ya nani? Kama unakula mugoka na unaswali kibla yako iko Meru,ukiswali elekea Meru. Mtume akula mugoka, wewe unakula mugoka, unamfuata Musa? Mtume gani unamfuata? Wewe unakula miraa. Kibla yako iko Meru. Ukiswali angalia Meru. Wacha kuchezea we nani? Unajichezea mwenyewe. Unajichezea mwenyewe na unajidanganya mwenyewe. Mungu huwezi mdanganya, Mungu anakuangalia. Waingia kanisani waishi maisha machafu, nenda baa. Kwa nini uende kanisani na bado katika maisha machafu? Kanisa ni hospitali ya kutibu ugonjwa unaitwa dhambi. Ukiwa na dhambi ukiingia kanisani kwa uwezo wa Mungu, Mungu atakusaidia. Atakupa toba, utafundishwa, utaondoka kwa dhambi. Lakini uko kanisani miaka 5 misita, bado unaangalia pornografia, bado unalala na bibi za wenyewe, ondoka kanisani. Wewe ndio unachafua kanisa. Wafanya nini kanisani? Kuna watu wachafu sawa, waje kanisani wabadilishwe. Mlevi aje kanisani, msherati aje kanisani, lakini kubaki kanisani miaka 5 na unaishi maisha machafu, hiyo ni dhihaka. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia ambayo achana nayo. Weka imani kwa Yesu Kristo. Weka imani kwa Yesu Kristo. Usisimame kama so. Usiombe kama so. Siku moja utasimama mbele za Mungu na utatoa hesabu. Mungu anakuita, anatuita tuzitubu dhambi kweli na tuondoke katika hizo dhambi. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu Kristo. Mungu alikupenda, Mungu alinipenda, akamtoa Yesu Kristo. Yesu akatolewa kama sadaka ya dhambi. Utubu dhambi, umwamini Kristo, uishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Mungu anataka toba. Ikimbie zinaa, geuka kwa njia mbaya.